Comrade Ally Maftah, leo ni siku yetu ya Eid al-Haji ya mwaka 2024. Mimi leo ninakuja kuwaeleza kuhusu nini maana ya hizi ibada. Hizi ibada kwanza zinatukumbusha kuwa wanyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu, lakini vile vile kutoa swadaka. Tutoe swadaka kwa wahitaji, tutoe swadaka kwa watoto yatima, lakini vile vile tutoe swadaka kwa wajane. Jamani, tuwakumbukeni sana wajane, tuwakumbukeni sana watoto yatima, tuwakumbukeni watu walio katika mazingira magumu katika siku hizi za sikukuu kama hizi za Mwenyezi Mungu, za kumtakia neema pia mtume wetu wa Muhammadi. Lakini vile vile pia katika sikukuu hizi ndio tunapata tafakari ya kina kuhusu upendo, kuhusu masuala ya jamii, tunashiriki kwa pamoja, tunaswali kwa pamoja, lakini pia vile vile tunashiriki mambo mengi sana kwa pamoja. Hii inatuambia kwamba sisi ni ndugu, sisi wote ni jamii moja na tumeletwa na Mwenyezi Mungu ili tuweze kuishi kwa amani na upendo. Tudumishe amani, tudumishe upendo katika nchi yetu. Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ambaye anaihakikisha kwamba nchi yetu ipo katika amani. Leo tunaswali Idi tukiwa tuko katika amani kabisa kwa sababu ya uongozi imara wa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sikukuu ya leo inanikumbusha kwamba hebu tuombane msamaha wale tuliokoseana kwa bahati mbaya, hiyo ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile unapoomba msamaha pia hebu chukua msamaha ule, wasamee wenzako wote waliokukosea, kwa sababu yote ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Sisi kwenye siasa tunakoseana sana, tunatofautiana sana kifikra, tunakwazana, lakini tutumie sikukuu hizi kusema kwamba tunaombana msamaha. Mimi Comrade Ally Maftah leo ninasema ninaomba msamaha kwa watu wote ambao niliwakosea na watu wote ambao wamenikosea mimi ninasema nimewasamehe. Alhamdulillah, leo nimefika katika Idi yangu na ninaelekea kwenye kupata futari ya Idi. Kama hapa tunaendelea kuwa na shukrani kwa Mwenyezi Mungu, tutatoa swadaka, tutaendelea kuwa pamoja sana, tutaendelea kushiriki katika mambo ya wenzetu mengi, lakini tutaendelea kusema kwamba sisi ni wamoja, sisi ni wamoja kwa sababu wote tunapigania taifa letu, lakini tunapigania dunia yetu hiyo katika hali ya utengamano. Asanteni sana, shukrani sana.